There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my beautiful people. Lile jambo ambalo usilolijua ni kama usiku wa giza. Walisema Waswahili na hawakukosea. Manake DCI Fred na Senior Dave, they did not know the outcome of their journey. Hawakujua wanako, unajua unakotoka unajua vizuri, lakini unakoelekea hujui. Sisi sote huwa wanadamu wote tunakoenda huwa sometimes hatujui, na hata kama unajua things may change on the way. So kiukweli tunaweza tukasema Senior Dave hawakujua chenye wanaenda kukipata hapo mbele. Hata sisi hapa wenye tunaangalia nani alijua hayo yanaweza yakatokea. To tuliongea tukasema no, huyo mwanamke hakai mkweli, huyo mwanamke ni mbaya, sijui nini, kumetoka wapi, kumeenda wapi. But hakuna mwenye alikuwa anajua exactly kile ambacho kimepangwa ni kipi. Hata kama tulijaribu kuambia Senior Dave, be careful, huyo mwanamke ni mchawi, huyo mwanamke ni mbaya, inaweza ikawa ni diri. Yes, tulijua ni diri, lakini hatukujua ni diri gani. Manake laiti tungejua Senior Dave akienda kutafuta eti ni simu imebaki kwa gari, huyu mwanamke atamfanyia nini DCI Fred? We never knew. Na kwa sababu hizi vitu zilikuwa zinakuja hivi, maana hata DCI Fred anajua si vizuri amwache Senior Dave akiwa peke yake. But at that time DCI Fred alikuwa ameanza kusema anasikia baridi, sijui nini. Senior Dave naye akiwa hajisikii vizuri. To a point DCI Fred, Senior Dave akaenda akafika hapo chini akalala chini hivi, chali ameangalia juu. To a point ungeangalia ungeweza kutell there is something that is not good. Kuna kitu ambayo kiko kibaya somewhere. Lakini sasa kwa sababu hatungejua exactly ni nini hiki, na kwa sababu those people walikuwa washatanguliza mapepo yao mapema, wakayaweka ndani ya hawa majamaa DCI Fred na Senior Dave. They already invested in them, so walikuwa already wasawateka kidogo. Hii ya kuja kumupulisia DCI Fred ilikuwa ni kitendo tu anachokamilisha. Manake niliona tangu mapema even the fans walikuwa wanaambia, labda huyu bibi ya OCS anakutaka wewe Senior Dave, labda anakutaka wewe, labda anakutaka wewe. Manake the signs zilikuwa zinaonyesha wazi. And I think kuna kitu walichokifanyiwa mapema, ndio walipokuja wakafika hapo, that spirit of confusion ikawa imewaingia mpaka hawakukumbuka. Imagine kuna vitu kidogo sana ambazo hawa watu wangeangalia wajue it's a deal, wajue horror is not good, lakini haikuwezekana kwa sababu yule mwovu shetani already alikuwa ashawaingilia. Manake yule mwanamke kuacha simu, eti ameacha simu kwa gari, it was all a setup ili atafute njia ya kuseparate the two, na alifanikiwa. By the way, alifanikiwa. Sasa hiyo ukimwona si DCI Fred, you really feel painful on our help DCI. Yaani nikimwangalia hivi DCI nasikia machozi yanatoka. Maana that is the man ambaye tunaamini. That is the man ambaye sisi wote hapa tunasema kweli huyu tunaye. Si eti ninamchochea, si eti ninampaka mafuta kwa wingi, but that is the truth.
Katika maofisa wote ambao wamewahi kuja kumsaidia Senior Dave, hapajapatikana kama DCI Fred, na wala sioni kama atapatikana. I don't see. DCI Fred amekuwa kiungo muhimu sana ndani ya Senior Dave, ambayo huwezi ukamfananisha na mtu yeyote yule, never, huwezi. Ni mtu ambaye amesimama imara, ni mtu ambaye anafanya kile chenye anafaa kukifanya at the right time, at the right place and in the right manner. That is whom DCI Fred is. Natumai sisi sote hivi tunapomuona akiwa katika ile hali ambayo yuko, for sure you can feel the pain. Yaani anaenda hivi mpaka anatembea barabarani, mara amegusa hiki, mara amegusa kile, mara amefanya hivi, yaani kama chizi. Sasa I feel very painful, very bad. To a point sasa amefika, yani ni kama na yeye anatoka moshi. Yaani vile yule mganga alikuwa anatoka moshi ya black, sasa ni kama DCI Fred na yeye pia anatoka moshi wa white. For sure you can feel it's painful, inauma, inauma my people. Yaani ukikaa hivi ukajaribu kuimagine the whole narrative, yani yale mambo yote DCI Fred amefanya kwa Senior Dave, halafu akafanyiwa njia kama hii, for sure kama uwezi ukarengwarengwa na machozi, umjui DCI Fred ni nani. DCI Fred ni mtu ambaye mpaka hawa magaidi they have tried, wamejaribu kumchukua ili maybe sometimes wakaanza na kumuhonga ikashindikana, wakajaribu kumchukua na uchawi, wapi, mpaka saa hii vile wamemfanyia hii mambo ya aibu, mpaka Senior Dave akamalizia kusema jamani, kata hiyo video, achana nayo, maana sasa hata maadui wakiona hivi, what do you think maadui watasikiaje? Watajisikia vipi? They will be very happy. Bravo akiona hivyo, Osiesi akiona hivyo, maana that is what they have been waiting for a long period of time. Maana unajua Senior Dave bila DCI Fred kazi haiendeki. Senior Dave hataweza akiwa peke yake. That is why unaona hata DCI Fred amepata vita kali, vita strong kutoka kwa hawa maadui, kwa sababu ameonekana yeye ni muhimu sana kwa Senior Dave. My people, ni pigo hili, ni pigo. I'm telling you, ni pigo. But what I want to believe is that DCI Fred will be alright. Atakuwa sawa. Zile mauchawi, zile mauganga ziweze kushindwa kwa jina la Yesu. That is what we can say. Na hayo ndio maombi ambayo tunaweza tukawa nayo. Manake ikiwa DCI Fred atabaki kwa hiyo hali hata kama ni kwa mwezi mmoja, hey, I'm telling you, kuna vitu ambavyo haviwezi endelea. Some things haziwezi songa mbele, vitu zitakwama. Maana angalia yale machozi yatakuwa hapo, those problems ambazo zitakuwa kwa Senior Dave. Maadui sasa wakiona hiyo video wakifurahia, sasa ndio watakuja waseme haka tusakapata, tusaka separate, so we are going to deal with Senior Dave, and they will come ready to harm you. My dear people, mimi ninasikia ni uchungu, maana there are some evil powers ambazo hao watu walikuwa wanatumia na wamemake sure wameweka those evil powers in DCI Fred ili waweze kufanikiwa katika kile kitu ambacho wanataka kukifanya. But kikubwa zaidi yake, tuombee DCI Fred and I believe all will be okay. Atarudi katika hali yake ya kawaida, na Senior Dave pia atafute mapasta Wenye upako, mapasta kweli kweli. They pray for Senior Dave, they pray for DCI Fred, they also pray for the entire studio. Manake ni kama shetani ameleta kiti yake na amekalia hapo ndani, kama si ndani ya studio, around that building. Ndio manake on my previous video nimemwambia Senior Dave, it's better afikirie mara mbili mbili, haitakuhamisha hiyo studio kabisa, iondoke mahali hapo, maana kama adui ashaingia, ameingia, hawezi akasonga. Kama ni kwake, ni kwake, ni wewe utaondoka umwachie, then you will get peace. But kama mtaendelea kukaa na yeye in the same place, my dear friend, it will be hard, na itakuwa ni vigumu sana. My people, let's continue praying for DCI Fred, and I believe Mungu yuko pamoja na yeye, atamlinda, atamuongoza, hiyo mauchawi atayatoa na atarudi katika hali yake ya kawaida.